Kama mnavyofahamu, nchi yetu ilijiunga katika mpango wa kimataifa wa kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uchimbaji wa rasilimali, yani Extractive Industry Transparency Initiative, mwaka 2009. Lengo kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mapato yanayotakiwa kulipwa serikalini kutoka katika sekta ya uziduaji yanapatikana na yanawekwa wazi kwa wananchi. Mantiki ya falsafa hii ya uwazi na uwajibikaji kwenye sekta ya uziduaji inatoka kwenye ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza che na ibara ya 27 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Naomba kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ina dhamira ya dhati kabisa kuona kwamba sekta ya uziduaji inawanufaisha Watanzania wote na kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato stahiki na wananchi wanashiriki kikamilifu katika kunufaika na rasilimali hizo. Nataka pia mtambue kuwa ninyi ndio wasimamizi wa kuhakikisha kuwa serikali inaboresha uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji, hususan katika utoaji wa leseni na mikataba, usimamizi na uendeshaji wa makampuni, ukusanyaji wa mapato na mgawanyo wa mapato na matumizi. Aidha, mtambue pia kuwa mmepewa mamlaka makubwa na imani kubwa kwa serikali kulinda maslahi ya nchi kwa kusimamia sheria ya uwazi na uwajibikaji katika rasilimali madini, mafuta na gesi asilia. Niwaombe, kwa kuwa kamati hii ina wajumbe 10 ambayo tumeiteua, inahusisha makundi matatu kama yalivyoelezwa, yaani serikali, makampuni ya madini, makampuni ya mafuta na gesi asilia na taasisi za kiraia. Ni imani yangu kuwa nafasi kubwa mliopewa na Mwenyezi Mungu kwa kipindi hiki mtatusaidia sana katika kusogeza mbele ukuaji wa sekta ya madini na kuongeza uwazi katika uziduaji wa rasilimali hizi muhimu. Hivi kwa nini uwe kwenye taasisi alafu hiyo taasisi ina wajibu, ina majukumu, haijulikani? Hilo mlichukue kama homework yenu, kwamba mna kazi kubwa ya kutangaza, na sio kutangaza kwa sababu ya seki ya kujitangaza. Unajua kuna tofauti hapa. Ni kama baba nyumbani ukaanza kuambia watoto hamjui kuwa mimi ni baba yenu. That means kuna quality fulani kama baba unakosa. Watoto wanapaswa wajue huyu ni baba bila kuambiwa. Sasa sisemi mkajitangaze, sisi ni TEITI, mnatuona TEITI, sisi wa kimataifa. Hapana, haitoshi. Watu wanataka kazi zenu mzifanye zitangulie mbele, muonekane kesho hii ni TEITI. Mkipublish kitu watu wakisome, ukikiweka kwenye blog ya aina fulani viewers waongezeke, uwe resource. Napenda msiende huko mkalalamika. Hamkuanzishwa kwa hisani ya mtu, mmeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kutoa taarifa siyo hisani wala siyo hiari, ni tashi la kisheria, lazima lizingatiwe. Na hapa naelekeza sasa makampuni yote ambayo yalipelekewa madodoso hayakujibu, bora ambaye amejibu kwa kukosea. Masharti yaliyoko kwenye leseni yamempa mamlaka mwenye leseni kuzingatia sheria za nchi, na ilivyotajwa sheria za nchi ni jambo broad, ni sheria zote. Hata kufuta leseni ya mtu tunaweza kufuta kwa kigezo hiki cha kutokuwa muwazi. Unaturudisha nyuma kwenye compliance ya kimataifa. Sisi ni taifa ambalo tumepiga hatua sana kwenye sekta ya uziduaji. Tusingependa kuona kuna vitu vinafanyika kama tunafanya unyago. Hapana. Kama serikali tunazungumza mapato tuliyoyapata, fedha tunazitumiaje, miradi mikubwa tunaonyesha. Wewe ni nani huko ndani ya nchi unazidua rasilimali zetu, tunakuomba taarifa unatunyima? Hapana. It can be done anywhere, sio hapa. Na kwa kweli sio kwenye wizara yetu. Mnajua mshauri mmoja kwa ripoti moja, huyo wa nje, tulikuwa tunamlipa milioni 750 kwa ripoti hii. Mzumbe tumemlipa milioni 258 kwa ripoti mbili. Manake angekuwa yeye hizi ripoti mbili tunazozindua leo hapa tungemlipa bilioni 1 na milioni 500. Fedha ambayo Mzumbe tumemlipa milioni 258.
Na ni kazi nzuri of good quality yenye ownership. Lakini wapongeze sana Mzumbe, mmefanya kazi kubwa, mmethibitisha kwa mara nyingine Watanzania wanaweza kufanya mambo yao. Na sisi wakati wote pale wizarani tukiwa na jambo, unajua taasisi za elimu ya juu ni taasisi za utafiti. Tulikuwa na mgodi na matatizo kule Mundara, tulichukua wataalamu kutoka walikuwa Mzumbe na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walituletea ripoti super na matarajio tufanye nini. Inafurahisha na kutia moyo kusikia kuwa leo tutazindua ripoti yenu ya mwaka 2016-17 iliyokamilika Disemba 2019 na ripoti ya mwaka 2017-18 ambayo imekamilika mwezi huu. Lengo la uzinduaji wa ripoti hizi ni kuziweka wazi kwa ajili ya wananchi na wadau mbalimbali ili kuzitumia takwimu hizo zinazopatikana katika ripoti hizi kuboresha na kuongeza mchango wa sekta ya madini na mafuta na gesi katika ukuaji wa uchumi. Nafurahi kusema kwamba ripoti hizi tunazozizindua, na ni imani yangu kwamba tayari mmeshapitisha hadidu za rejea za kuandaa ripoti ya 11 ambayo mmedhamiria kuitoa ifikapo Disemba 31 mwaka huu kwa kufanikisha utoaji wa ripoti ya 11 ifikapo Disemba mwaka huu. Na baada ya kusema hayo, sasa napenda kusema na kutamka kuwa kamati ya 4 ya TEITI kwa kipindi cha miaka mitatu pamoja na ripoti za TEITI kwa mwaka 2016-17, mwaka 2018 na 20 zimezinduliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.